Ya saba, jambo la saba ambalo unatakiwa ulizingatie katika kutunza afya yako ni kuhusu unywaji wa maji. Tumekuwa tukisikia nadharia kwamba kunywa maji mengi sana kwa siku. Zingine zinaambiwa tunywe kulingana na uzito wetu, kama una uzito mkubwa kunywa maji mengi zaidi. Sasa ukweli ni kwamba ni hatari sana kunywa maji mengi kupita kiasi. Unapokunywa maji mengi unaweza ukapelekea ukaflash vitamins na madini mbalimbali kwenye mwili wako. Kwa sababu kuna hasa vitu ambavyo tunatumia matunda, tunatumia mboga mboga za majani, vyakula vingi tunavyotumia vinatokana na mimea. Sasa madini na vitamins inayopatikana kwenye vyakula hivi na matunda haya tunasema ni water soluble vitamins. Ni vitamini ambayo inatembea na maji, ambayo ni rahisi sana kuikojoa, hasa unapokuwa unatumia maji mengi sana. Watu wengi hawali vyakula kama mayai, nyama, ambayo vitamins iliyopo ndani yake tunasema ni fat soluble vitamins, inatembea na mafuta. Ni ngumu sana kuiflash. Lakini yote kwa yote, nadharia ya kunywa maji mengi sio salama sana. Unaweza ukasababisha hata pressure yako ikabadilika kwa sababu fluid level inakuwa ni kubwa kuliko uwezo wa mwili. Kwa hiyo mwili una namna yake ya kuhitaji vitu. Kama ni maji, kuna kiu. Kama unakula vyakula vizuri, kiu itakwambia tunataka maji. Lakini tabia ya kunywa maji mengi kuliko kawaida sio salama kiafya. Hiyo ni tip ya saba ambayo inapaswa kuizingatia